Naam, tunazungumza michezo. Hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Wazili Tambiko, nyuma ya kamera Director Runde. Nipo na mchungaji. Mchungaji alitabiri Young Africans wasipoangalia wanaweza kafungwa au kutoa sare. Simba Sports ataanza na sare ama atafungwa. Leo nimemfuata tena mchungaji. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimesafiri kuelekea nchini Kongo pale Lubumbashi katika mchezo dhidi ya TP Ebrima Mazembe. Simba Sports wao watakuwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Anamkaribisha klabu ya Spain wale wa Tunisia. Mchungaji, mambo vipi kwanza?
Mungu ni mwema sana.
Mzima kabisa.
Nashukuru kuona siku hii ya leo Alhamisi. Yeah.
Utabiri wako unadhihirisha, maono yako unadhihirisha wewe ni mchungaji kweli kweli.
Sasa hivi mbona vitu vya kawaida tu. Sasa hivi wewe ndio utakuwa unashangaa, lakini sasa hivi ni vitu vya kawaida kwamba mimi ninachosema lazima kitokee. Yeah. Sasa watu bado hawajanielewa na watanielewa tu. Bado nchi nzima itanielewa. Nchi nzima itanielewa tu. Mambo ya Mungu hayataki ile haraka, mambo ya Mungu yanaenda kidogo kidogo. Mimi kitu nikisema nimesema. Nikizungumza nimezungumza. Nikwambia Simba atakuwa bingwa, atakuwa bingwa. Nikwambia Simba atapoteza, atapoteza. Kwa hiyo ndio ninachokuambia kwamba hivi mimi kitu ambacho ninasema mwaka huu nilichosema hakuna ambacho kilipotea.
Wapinzani wenu Dar es Salaam Young Africans leo hii wamesafiri kikosi kamili gado kuelekea kule Kongo dhidi ya TP Ebrima Mazembe. Hari Shabani Kamwe anakuambia mechi hii kufa ama kupona. TP Mazembe lazima afe pale pale kwake Lubumbashi. Kauli ya Ally Kamwe inamaanisha Young Africans tachukua pointi 3 katika dimba la pale Kongo. Anaaminisha mashabiki alama 3 muhimu kumpiga nje ndani TP Ebrima Mazembe.
Yanga wameenda kule na historia mbaya zaidi, ndio maana wameenda na mabasi wakitegemea kwamba historia ile itajirudia. Hapana, walikuta Mazembe ambayo ilikuwa Katumbi alikuwa hayupo. Katumbi alikuwa amestiki kwenye mambo ya kisiasa kipindi kile, ndio maana wakaweza kuiwini Mazembe. Safari hii Mazembe iko full. Kwa hiyo Yanga ana wakati mgumu mno, na hatima ya Yanga ni Jumamosi. Ile mechi akipoteza atakuwa hayupo kwenye line tena.
Ati Yanga
Akipoteza atakuwa hayuko kwenye line tena.
wenyewe wanajipa imani pointi 3 muhimu.
Ngoja wajipe imani, lakini kwa sisi watu wa mpira na ambao tunajua ni kwamba mechi ya Jumamosi ndio Yanga anaenda kumpoteza rasmi.
Mchungaji, mbona kama unatabiria vibaya mchungaji?
Na mimi sio vibaya. Unajua ukweli lazima usemwe. Mechi ya Jumamosi ndio Yanga ndio mechi ya mwisho. Iliyobaki zingine itakuwa anaenda kukamilisha ratiba tu. Kwa sababu Yanga wanadharau ushauri wanaopewa. Ninawaambia Yanga wafanye usajili ili waweze kuleta ushindani. Sasa wameshaanza kustuka, ndio unasikia wanakuja kina Kibabage. Sio maana?
Ametua mtoto aliotoka nyumbani kwenu ametua pale.
Sasa afu bahati mbaya wachezaji wanaotoka Simba kwenda Yanga wakienda Yanga wanafeli. Sasa muona shida nyingine hiyo.
Kama nani na nani?
Kama Okra, Bareke, Mkude, Chama, wote wanafeli. Sijajua shida ni nini. Yaani wachezaji wanaotoka Simba kwenda kule, alafu kukumbuka yule Simba walimwacha. Kwa hiyo Yanga ishinda kutafuta mchezaji mwingine tofauti na yule. Wachezaji wao ndio wanachukua. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba Sports Club wao mwaka huu ukianganisha na Yanga, timu ambayo imejipanga kuletea taifa heshima ni Simba. Yanga tayari washaanza kupoteana. Mbaya zaidi, habari hujasikia hizo kwamba Maxi Simba shamalizana naye.
Sijasikia mchungaji.
Hiyo ndio habari mpya, Max Nzengeli. Sasa pale wanataka watu wauane sasa Simba pale. Sasa Max Nzengeli akija Simba pale, ina maana atacheza namba 8 au namba 9? Namba 8 au namba 6? Inabidi apelekwe namba 8. Ina maana Mavambo itabidi aliye benchi. Ikiwa Faisal anaanzia 10, 8 anaenda nani? Anaenda Nzengeli.
Hadi Faisal.
Faisal, Nzengeli, chini Kagoma. Baadaye anaingia Kajefa, baadaye anaingia Mavambo, baadaye anaingia Ahoua. Hiyo ndio Simba naye kusimulia mimi. Kwa hiyo Nzengeli, Max Nzengeli mnyama. Ya. Yaani hiyo tembea nayo leo. Hiyo ndio headline leo.
Maxi.
Nzengeli mnyama. Sikiliza maneno yangu nakwambia mimi.
Maxi huyu unamjua mimi wa Young Africans.
Max huyo Yanga huyo mnyama. Yanga pale kuna fukuta, kuna mambo mengi.
Unakutazama viongozi kina engineer leo amesafiri.
Ndio hivyo. Max Nzengeli mnyama. Mimi Sisi nakueleza.
Ubaya ubwela.
Wewe sio baya ubora unaenda mpaka kwa wachezaji. Kwa hiyo ile ya Max Nzengeli ndio habari ya mjini. Hizi nimepenyezewa leo asubuhi.
Na nani huyo?
Wewe acha. Habari za ndio hivyo nakwambia hivi.
Za ndani.
Max Nzengeli mnyama. Kaka umekusaini kule.
Nipangie kikosi chako.
Bwana kikosi bwana, mimi nashindwa kipanga sababu naweza nikalogwa.
Anakuloga nani tena?
Wewe. Hicho kikosi? Wewe achana nacho.
Anakuloga nani?
Kwa sababu ukiangalia winga huku anaenda Elia.
Mpanzu.
Winga huku mtapanga nyinyi wenyewe aende nani? Unamuita nani? Kazadi sijui, Kazadi sijui, Kazadi wanamuita. Namba 9 Teba.
Una la tema mbili.
Namba 10 anaenda Faisal. Simaelewa? Max Nzengeli mpya. Anaenda namba 8 Dimba anacheza nalo pale. Alafu chini hapa anaenda Kagoma. Simaelewa? Abdurazak anaenda namba 4, Maloni anaenda namba 5. Winga huku tunampeleka Kapombe, winga huku Shabalala. Kipa ndo utaamua. Je, aanze kipa wa Guinea Bissau? Je, aanze kipa wa Tanzania? Wewe ndo utaamua nani aanze kati ya wawili.
Mbona kama kikosi chako kinaogopesha watani zako wa jadi kwenye dabi ya Kariakoo, mzunguko wa pili.
Huyo anakuambia msikilize hivyo. Hapo akajefa benchi. Mwana Mavambo benchi. Jean Charles Ahoua benchi. Hiyo ndio Simba mpya anayekwambia, ambayo utaiona duru linalofuata duru la pili.
Unaona kusema mtani asilete timu uwanjani.
Kwa kikosi hicho na walioko benchi. Mungu atusaidie kwa kweli. Hizi habari za Maxi ndio ilisababisha mimi nikakuita nje kueleza habari hiyo.
Kwa hiyo siku leo tunahitaji siku ya leo.
Tunaita Max Nzengeli mpya.
Max Nzengeli.
Max Nzengeli mpya. Ya siku ya leo. Yaani kuanzia leo mpaka tunaenda mechi ya Jumapili ni Max Nzengeli mpya. Hizo habari za chini chini hizo. Simba wana mambo makubwa.
Mama kwa mamtaka muda.
Simba wanatisha. Simba anadokoa sehemu yenye uwezo. Hawachukui watu ambao wameachwa, wachukue mtu mwenye uwezo wake. Unamchomoa kule unamleta huko. Ile si ndio roho ya Yanga? Ile ndio roho ya Yanga unaondoka nayo. Yeah. Amekataa kusaini.
Sio mwenda
Wamembembeleza wewe, anakuambia mimi hapana.
Young Africa wamsaini.
Sasa yule Simba sio alimwacha. Sasa unachukua cheze Mwenda Simba alimwacha, Yanga akamchukua. Baleke Simba alimwacha, wamemchukua. Chama Simba alimwacha, wamemchukua. Mkude Simba alimwacha, wamemchukua. Sasa kuna kazi hapo.
Unaona kusema Yanga ya dirisha dogo.
Basi sijajua Yanga wamekumbwa na tatizo gani? Yaani wanachukua wachezaji ambao Simba amewaacha na wanawachukua.
Wewe si mchungaji, inabidi ujue tatizo lake ni nini.
Simba ni chuo.
Inadhihirisha kauli ya Morrison, inadhihirisha Simba ni University.
Simba ni chuo. Kwa hiyo lazima Simba, kumbe tumegundua wachezaji wengi sana ndani ya Simba Yanga wanawazengea. Na sio wanamtaka na nani tena? Yule tuliomwacha yule Disha dogo kipindi kile. Namba 9 ile, namba 10. Kama Masai yule. Nani? Nani yule? Jobe.
Kwa Omar Jobe.
Ya, Yanga anamtaka. Sasa kama umechukua Mwenda kwa nini usimchukue Jobe? Sasa kama walimchukua Baleke, utasema kuchukua Jobe? Kwa hiyo nasikia muda wote anakuja kusaini hapo. Jobe. Kwa hiyo Yanga sasa hivi anaangalia wale ambao Simba amewaacha ndio wanakuja kuwasajili. Ya. Kwa ujumla Yanga safari yao hitimisho lao ni Jumamosi. Jumapili utakuja kuniambia mchungaji ulizungumza. Tutakutana uwanjani.
Mchungaji hamna ngapi? Tabiri wako.
Yanga anaweza kachukua kuanzia 3.
3.
3-1. 3-1, 4-2, 4-1. Ndio Yanga ambaye atazichukua.
Wale ambao wanaobeti unaambiaje?
Juma aweke jiji.
Jiji.
Hao awape mazima Mazembe. Tena kama magoli aweke kuanzia over, seke under. Over.
Wao wanasema wameondoka na kikosi kamili. Majeruhi wote wamepona. Khalid Aucho yupo, beki Dickson Job yupo, Mzinze yupo kapona. Wote hapo kamili gado. Mazembe lazima afe, hataki astake.
Nimesikiliza leo Mazembe nani? Huyu tajiri mwenyewe. Anasema hivi, Katumbi anasema kama viongozi kazi tumemaliza. Tunawaachia washabiki waje uwanjani. Sasa Katumbi akwambia vile kuna kazi tena hapo.
Sasa tiketi zishaisha.
Ndio anakuambia hivyo kuna kazi tena mpaka hapo. Yanga anaenda kufa nyingi zaidi ya hizo unafikiria. Yaani Yanga wao wanaenda kwa historia bila kujua mambo yamegeuka.
Wameongozana na mabasi, mimi nimewaangalia, tukamwambia mnaongozana na mabasi. Msije mkalaumiana kwa sababu safari itakuwa ndefu.
Mwalimu Yanga.
Afadhali mume yake nilimwambia rafiki yangu. Jana nimempigia simu kwa Tunduma. Nikamwambia mwanangu umeondoka, akasema eh. Nikamwambia nakuombea heri. Nikamwambia nakuombea heri. Kwa sababu mimi najua safari ya kufungwa, afadhali safari ya ndege. Ya basi bana, kama mnaenda si wapi si. Hamfiki. Tunafahamu mnafika sehemu mnapigana wenyewe kwa wenyewe, mnabishana eh. Oh. Kwa hiyo Yanga safari ya mwisho ni lini? Ndio hatima ya mwisho ya Yanga Jumamosi.
Mwalimu wa Kijerumani
Saidi.
Ramovic.
Side.
Mashine ya Kijerumani.
Si ndio Side hiyo?
Kumbe mimi nafahamu.
Yeah, Side. Side kama Side. Kwa hiyo Side bwana siku ya Jumamosi. Ajikaze bwana. Kwa sababu itakuwa mechi yake ya ngapi? Mechi yake ya pili, ya tatu anafungwa yeye.
Ya tatu kama kifungu.
Akifungwa kwa mechi yake ya tatu. Kwa hiyo ajikaze. Alafu jana walitoa barua feki. Jana kuna barua moja feki ilikuwa inatembea usiku.
Barua gani?
Kwamba akafukuzwa. Watu wakasema ni feki sio wenyewe. Yaani wamemtabiria yani. Kwa hiyo kama atapigwa tatu au mbili hivi Yanga ataendelea naye. Pale anakuja kaze.
Wewe unasema anabiki Sadiki Kaze.
Anakuja kaze. Anarudi tena. Mimi nakupa vitu vya ndani.
Yanga kumbe wanataka kumrudisha Sadiki Kaze.
Kaze. Tena muda wote ana saini.
Za ndani.
Za ndani hizo.
Wewe unataka kusema mwalimu Ramovic Ali Christmas.
Wamesema kwamba huyu bwana anakuja kusaidiana na huyu Side. Lakini picha inavyoonekana kwamba Side hana maisha.
Christmas Ali.
Atuli tarehe 25. Tuko naye. Side tuko naye, sijui. Kweli mimi nakwambia kama atagongwa mechi yake Jumamosi, hali itakuwa mbaya sana.
Injinia amesafiri naye, rais wa klabu ya Young Africans kuelekea Kongo.
Nakwambia wala ingeondoka hata na klabu waende nayo. Hata kama ungeondoka na klabu yote waende nayo. Tajiri yule achana naye. Kaipania sana hii mechi. Kumbuka mechi ya kwanza walifungwa na Yanga. Kipindi kile nani mwenyewe alikuwa yupo? Tajiri mwenyewe. Kwa safari ya sawa niko full. Upande wetu tumemaliza kazi. Kazi iliyobaki ni upande wa washabiki kuja uwanjani.
Wanasema Young Africans nyewe watani wao wa jadi, mnacheza mechi zao maingilia mkono.
Sasa si Kongo tumeona lini huko? Msarja kila mtu alikuwa na mzigo wake, tumefungwa wote. Sasa umeingiza mkono wapi? Hesabu tu ndio inamsumbua. Yaani Yanga yeye anajua kuandika mwandiko mzuri. Ila hesabu zinamshinda. Yanga kuandika mwandiko tena wa kulala, Yanga wako vizuri.